Si kwamba Bwana alifanya agano na babu zetu, bali alifanya nasi zote ambao tuko hai hapa leo.
Aha. Amen.
Amen.
Now this is very important. Niliambia watu ukingojea umbarikiwe kutoka kwenu hutabarikiwa. Maana tumeona deliverance hapa. Na kila mtu tunamkomboa, unasikia mashetani ya kwao, mashetani ya kwao, mashetani wa kwao. Niliombea watu watatu Wednesday. Wote wazazi wao ndio wanawaroga, ndio wanawafunga. Sasa Mungu anasema wazazi wenu si kufanya maagano nao. Sasa hakuna agano unaweza tegemea ya Mungu kwenu nyumbani. Maana Mungu hakufanya agano. Probably hawakujua. Probably hawakufahamishwa, maana amesema ameficha hii kitu. Ni kitu kimefichika. Amen. Yesu amesema the kingdom of God is the kingdom of secrets. So anasema watu wa kwenu si kufanya maagano nao. Lakini sasa nataka nianze na nyinyi. I want to start a covenant with you. Oh my God. Let me talk to somebody here. We are going to change this generation.
Amen.
Amina, hiyo ni kidogo sana.
Amen.
Tutaonyesha watu kutembea na Mungu ni nini.
Amen.
Kutembea na baraka ni nini.
Amen.
Tutaonyesha watu ukoo wa kwetu utajua kutembea na baraka ni nini.
Aha. Aha. Amen.
Apokea neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako, sema Mungu wangu na Baba yangu, katika ukoo wa kwetu niko tayari kuingia kwa maagano na wewe.
Mungu wangu na Baba yangu, katika ukoo wa kwetu niko tayari kuingia kwa maagano na wewe.
Amen.
Amen.
Genesis 9 verse 12. Genesis 9 verse 12. God said, this is the sign of the covenant which I am making between me and you and every living creature that is with you for all successive generations.
Mwanzo kifungu cha 9 mstari wa 12. Mungu akasema, hii ni ishara ya agano nalolifanya kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi.
Aha. Aha. Anywhere there is a covenant, there is a sign. Kwa mfano, kanisa hili Yesu alinunua na milioni ngapi? Kanisa imenunuliwa na pesa ngapi? Ha? Kanisa imenunuliwa na pesa ngapi?
The blood.
Ah, wewe wacha. Unajua kuna mtu alikuwa anasema hapa 200,000. Amen. So, what is the sign of the covenant between God and the church? What is the sign? The blood. Ndio tumeipokea leo. Amen. Amsha yule ama apelekwe nyumbani. Usilale hapa. Unakatazwa kusikiza hii maagano kwa nini? Amen. So anywhere there is covenant, there is what? A sign. Ndio unaona hata mkifanyishwa harusi, kwa sababu ndoa ni covenant. Utasikia yule anamshikanisha mshikanishi akisema iko wapi sign? Utaona kama mtoto kametokelezea huko kameshika pete. Amen. Kameshika kasema this is a sign. The pete is not the marriage, but it is a sign. So anasema this will be a sign. You must bring the sign on the altar. You must be regularly be bringing a sign. Lazima ulete signature. Useme hii sahihi ama this sign ama ishara hii ni ya kusema niko kwa maagano.